Nilikula upande wa mgongo wote wa kuku. Ni baada ya kulala nikiamka nakuta nimechanjwa. Lakini kinachoniumiza mimi naona zaidi ni hizi chale. Nilienda kwa mganga. Akamchukua na kuku mweupe, nilienda naye pale. Hata kama mgonjwa ukiwa kichaa na kuponya mzee wa Yesu.
Well, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu, na leo tunakwenda kujadili jambo tofauti kidogo. Tutakwenda kujadili kuhusiana na chale. Chale sio Charles ambaye kama huna fedha wanakuita chale. Hapa tunazungumzia zile ambazo watu huwa wanachanjwa mwilini, hususan na wale wataalam wa tiba za jadi, tiba za asili au waganga wa kienyeji. Kwa nini tunajadili chale? Twende pamoja mpaka mwisho wa video hii, utaelewa ni kwa nini. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini vile vile kuwaambia watu kuhusiana na uwepo wa channel ya Mzee wa Yesu, ambapo tunakusogezea shuhuda mbalimbali pamoja na matendo makuu ya Yesu Kristo ni ndiye Jehova anayoyatenda kwa watu mbalimbali. Na kwa siku ya leo niko na bibie kutoka kule kanda maalum mkoani
Mara Tarime. Naitwa Elizabeth Zakaria Chomete.
Elizabeth, unatokea kule Tarime ambako tumezoea katika mikoa mingine vibao tunaambiwa sasa unaingia mkoa fulani karibu, lakini vibao vya Tarime tunaambiwa sasa unaingia Tarime, be strong, kuwa imara. Ehe. Tumegusia kuhusiana na chale hapa na mtazamaji anakuwa na shauku ya kutaka kujua kipi kilikusibu wewe, unahusika vipi na chale ambazo mimi nimeanza kuzungumzia katika ufunguzi. Twende pamoja.
Chale hizi ni baada ya kulala nikiamka nakuta nimechanjwa. Maana nimechanjwa mikononi, maana nimechanjwa kwenye mapaja, kwa nachanjwa sehemu nyingi nyingi tu. Basi kaashiria hizo chale nikaanza kuumwa. Nimeumwa kwa muda mrefu sana. Wakasema kwamba ni pressure, lakini sio pressure. Ndio nikaanza kuangalia kwenye YouTube, nikawa namuona mzee wa Yesu anavyotoa huduma, anaponya wagonjwa. Hata kama mgonjwa ukiwa kichaa anakuponya mzee wa Yesu. Basi nilivyokuja Dar es Salaam nikamueleza dada yangu kuwa ni Esther. Akaniambia twende kwenye kituo, tuko pale Boko. Basi ndio nikafika hapa na ninaona tangia nimefika hapa naona chale sina tena mwilini mwangu.
Kabla hatujafika huku ulikofika Boko, mara ya kwanza kabisa kugundua kwamba una chale mwilini ilikuwa ni lini na ulikuwa umetoka kufanya nini?
Sawa sawa. Mara ya kwanza baada ya kugundua nina chale nilienda kwa mganga.
Yaani nataka kujua kwanza siku ya kwanza kugundua kwamba una chale ilikuwaje kuwaje?
Siku ya kwanza kugundua nina chale nilikuwa nimelala. Nilivyokuwa nimelala nikashtuka tu nimechanjwa. Nilivyoshtuka nimechanjwa nikajiangalia kwenye mikono nikakuta damu zinatoka. Nilikuta damu zinatoka, basi mimi nikapuuzia. Nimelala tena kama baada ya siku tatu nikashtuka nimechanjwa hapa. Nikaangalia napo nikapuuzia. Siku nyingine tena nikaenda nyumbani kwetu, nyumbani nilipozaliwa, nikalala. Nilivyoamka tena nimechanjwa kwenye paji la uso. Ndio nikaanza kumwambia dada yangu Esther kwamba nachanjwa sana, sijajua nani ananichanja.
Sawa, umeshagundua kwamba una chale, ukaamua kuchukua hatua ya kwenda kwa mganga. Kwa mganga ilikuwaje?
Ya, nilipofika pale kwa mganga nilienda sehemu moja inaitwa Iringa, Kilolo. Basi nilipofika pale kwa mganga nikamwambia mimi kutoka Tarime nikaenda Iringa.
Hapo ulikuwa umefunga safari kutoka wapi?
Basi nilipofika pale Iringa nikaelekezwa kwa mganga fulani nikaenda. Basi nilipofika pale mimi nilichomwambia naomba naona chanjo zangu nilizowekewa. Basi mganga akaniambia kwamba watu wanakufuatilia sana Eliza. Basi akaniwekea dawa pale, akamchukua na kuku mweupe nilienda naye pale, akamchinja yule kuku, akampika, nikamla.
Mbele yako.
Mbele ya mimi na yeye.
Yeye mlikula pamoja?
Nilikula mimi. Yeye hakula.
Yeye hakula.
Nilikula mimi mwenyewe na hayo madawa yakiwemo. Nilikula upande wa mgongo wote wa kuku. Basi nimekaa pale nimekunywa hizo dawa, akanipa na dawa zingine, mimi nikaondoka nazo kwenda nyumbani kwetu Tarime.
Baada ya hapo kulikuwa mabadiliko yoyote?
Baada ya hapo sikupata mabadiliko, bali nikaanza kuumwa mimi mwenyewe. Na akanichanja pia, siku hiyo alinichanja pia. Lakini baada nilivyoanza kurudi nyumbani tu nikaanza kuumwa sana.
Kabla ya kuumwa mwili wako ulikuwaje?
Yaani mwili wangu niliona tu wa kawaida.
Yaani hali yako, maana sasa hivi jinsi ninavyokuona hapa ni kama
Aya, nianza kupungua, nilipungua nikaanza kukonda, hali rangi yangu ile ikapotea. Na mimi nikawa najishangaa sana, tatizo ni nini? Basi nikaanza kumpigia dada yangu simu. Na kule nyumbani kakaangu akawa ananipeleka hospitali. Basi nikawa natibiwa, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Yaani jinsi ninavyotumia dawa lakini hali inakuwa mbaya. Ndio nikampigia dada yangu simu kwa ni Esther. Basi akaanza kunileta kwenye maombi.
Sawa, umeeleza kwamba hospitali walikuwa wanasema pengine ni pressure.
Ni pressure.
Kulikuwa na uhusiano gani kati ya pressure namna ulivyokuwa unaeleza na kuchanjwa mwilini?
Na haina kwa kweli, maana hata pale hospitali wafika tu nikawaeleza, wakasema hapana, sisi hatujui mambo ya kuchanjwa, tunataka tukutibu. Lakini kinachoniumiza mimi naona zaidi ni hizi chale.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walifanikiwa kufika katika kanisa la Mzee wa Yesu na Mzee wa Yesu aliweza kukusimamisha. Siku ile ulijisikiaje hasa?
Siku ile nilikuwa najisikia vibaya sana na hata nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka sana. Na baada ya kumwambia mzee wa Yesu naomba unisaidie, kidogo alivyoongea nikajisikia afadhali kidogo.
Na sasa hivi zimepita siku kadhaa tangu ulipokuwa umesimamishwa, hali ya afya inaendeleaje?
Angalau naendelea vizuri.
Ulienda kwa mganga ikashindikana, hospitali ikashindikana, umefika kanisani unaanza kuona afadhali. Una kipi cha kuambia watu ambao wanapitia matatizo kama yako?
Nawaomba wawe na imani, waongeze yani imani, maana bila kuongeza imani hautafanikiwa kikanisa. Lakini ukiwa na imani na ukamwomba Mungu akuongezee imani utapona. Nawaambia watu wote wanaonitazama wajaribu kumkimbilia Yesu, yani wamkimbilie Yesu. Nawaomba sana hasa kwa mzee wa Yesu, kwa sababu sikujua kama mzee wa Yesu ataniambia mambo ya chale, na nimechanjwa sana.
Na pale tulisikia kwamba kila ukitoka uani hali ilikuwa inakuwa tofauti. Ikoje hii?
Yaani nilikuwa nikilala usiku kwenye saa 6 saa 7 nasikia hali kama nimebanwa. Nakuwa nimebanwa, namwamsha dada. Sasa ingine namuona nimwache. Basi natoka mimi mwenyewe nje, nikifika chooni ile hali inapotea ya kuwa nimebanwa haja. Basi narudi ndani, kirudi ndani najicheki chanjo. Najicheki chanjo. Yaani hiyo imenitokea kama mwezi mzima.
Amina. Haya, kama ulivyoweza kusikia na maelezo kina na jinsi ulivyoona pia picha za Elizabeth kabla hajaanza kuugua na kukabiliwa na matatizo ya kuchanjwa chale, hususan kila anapokwenda haja hali inakuwa tofauti. Unajisikia kwamba mzigo chooni unataka kutoka, lakini ukienda huko hali inakuwa tofauti. Hayo ndio mambo ya ulimwengu na mara nyingi tunakuwa hatujui chanzo chake ni nini, lakini lipo tumaini. Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship, kwa kibali na kipawa alichokirimiwa na Yesu Kristo ndiye Jehova, yupo kwa ajili ya wale wote walio na matatizo mbalimbali katika ulimwengu huu, yale tunayojua chanzo chake na hata tusiyoyajua. Wakati wote mimi naitwa Ibrahim Rojala na uwe na wakati mwema.